Nilivyojiunga Freemason bila mke wangu kujua. Mtunzi ni Bahati Mfilinge, ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0752 29 80 18. Na sasa tupo katika sehemu ya 5. Tumeweza kuvuka mipaka, tumemaliza sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukahitimisha na sehemu ya 4. Sasa tunaingia katika sehemu ya 5. Tuliishia pale ambapo matendo yaliyokuwa yanaendelea mgodini, na mimi nikaweza kujikuta nimekuwa katili na roho mbaya sana. Kitu gani ambacho kinajili katika sehemu ya 5? Usisahau kuendelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Zaleo TV. Lakini pia unaweza kutucheki kupitia Facebook page yetu ya Mfilinge Stories. Tunafungua gamba letu na kuweza kuingia moja kwa moja katika sehemu ya 5. Nilivyojiunga Freemason bila mke wangu kujua. Nilichojifunza kule mgodini, ili uweze kuwa na roho mbaya ni lazima uwe mbabe na mkali. Yaani ukiwa mnyonge utazidi kunyongeana na umaskini wako mpaka kufa kwako. Na hilo ndilo darasa nililopewa na rafiki yangu Thomas Jefferson. Awali kabisa siku hiyo naingia mgodini, niliteseka sana huku uoga ukinitawala pale nisikiapo vishindo vya miamba kupasuka kutokana na baruti zilizokuwa zikipigwa jirani na eneo ambalo nilikuwa pamoja na wafanyakazi wa Thomas Jefferson. "Kijana, usihofu, huu ndio wanaume," aliongea mmoja kati ya wafanyakazi baada ya kuniona natetemeka sana baada ya kusikia ile milipuko iliyokuwa ikiendelea. Lakini pia aliweza kunisisitiza kuwa tupo karibu sana na miamba ya jirani inayotoa madini na hivyo lazima tupambane kufa na kupona. Mgodi ule ulikuwa ni mrefu zaidi ya ule wa Malkia Elizabeth wa 11 ambao ulikuwa unapatikana kule Chunya. Nakumbuka siku hiyo tulisomba viroba kutoka chini kiasi cha kuishiwa nguvu mpaka nilijuta kuja Mwanza. Mmoja ya wafanyakazi wa Thomas Jefferson aliniambia mimi ndio siku ya kwanza kuja huko, nijikaze kuonyesha juhudi ili kwenye mgao nami nipate kikubwa, maana nimefika nimekuta kazi ipo asilimia 76. Hivyo nikomae niache umama. Maneno yale yalinitia hamasa sana, ingawa yaliniuzi sana, kwa sababu vitu kama vile sikuwaza kuvifanya wala sikutaraji kufanya kazi ngumu kama zile, kazi ambazo ninafanya mithili ya utumwa. Basi niliuvaa ujasiri na kukomaa kiume mpaka ilipofika saa 8 usiku tuliamliwa tupumzike kutokana na zana za kufanyia kazi baada ya mafuta ya baruti kuisha. Na pia kitu kingine ambacho kilikuwa kimeisha zilikuwa ni codex, wenyewe migodini huziita cortex. Binafsi sikupata hata usingizi, maana tulikuwa chini ya mgodi na nilikuwa naogopa mno. Lakini licha ya kuogopa labda gema au jabari kuniangukia, kulikuwa kuna panya wakali sana ndani ya mgodi ambao wenyeji walinijuza na kuniambia huwa wanang'ata, mara nyingi huwa si panya bali ni majini yanayomiliki mgodi. Kiukweli niliteseka sana, kwani kulikuwa na maisha mabaya na ilibidi nijikaze kiume na lazima nizoee shida, ikiwa ndiyo siri ya wanaume wetu. Kazi ya kuzama ndani ya migodi ilikuwa ni ngumu sana kwangu, lakini nikawa najituma na kujitolea kufa pale ilipobidi kila siku. Sikutaka kabisa kuja kuishi maisha ya mateso na ufukara, na ndio maana nilikuwa najituma sana ili mtihani huu niliopewa ni ushinde, kisha nipewe pesa na wale Freemason. Nikiwa mgodini naendelea kupiga kazi na tayari nilikuwa nimezoea, ingawa sio sana, ni kawaida tu. Siku hiyo tuliingia mgodini mimi na rafiki yangu mmoja. Bahati nzuri tulifanikiwa kupata madini ambayo tulipanga tuuze mimi na rafiki yangu na bosi asijue kabisa. Tulikubaliana hivyo, lakini mimi tamaa iliniingia kiukweli. Niliona ni bora yale madini niyapate mimi tu. Hivyo nilitegemea rafiki yangu ametangulia mbele, nilimpiga na mtarimbo kichwani. Aliweza kuanguka na kufa pale pale. Alipoanguka nilimsogelea, nikachukua yale madini nikayaficha, kisha nikaenda juu kutoa taarifa kuwa gema limemwangukia rafiki yangu amekufa. Kwa kuwa jambo la kufa ndani ya mgodi lilikuwa si jambo geni sana, wala hawakushangaa. Nilishuka nao kule chini baadhi ya wafanyakazi wenzangu mpaka kule chini, wakamtoa nje na taratibu zingine zikafuatia, huku siri ya nini kilichompata nikabaki nayo moyoni kuwa nimemuua. Na hapo ndipo karoka ukatili kaliponianzia. Madini yale nilienda kuyauza bila mtu yoyote ama mfanyakazi mwenzangu kunishtukia. Nilipata milioni 30. Milioni 20 nilituma nyumbani kwa wadogo zangu na kuwaambia wanunue mahitaji yote ya muhimu, pia waanze shule mara moja, na zingine zikabaki benki. Baada ya hapo nirudi mgodini nikiwa na furaha sana, kwa sababu maisha yale ndiyo ambayo nilikuwa nikiyatamani siku zote. Maisha yangu yote nilikuwa natamani kuwa na pesa. Maisha yangu yote sikutamani ufukara na umaskini. Sikutamani kula tena kiporo. Niliamini kwamba maisha yangu yangeenda kubadilika. Lakini kitu gani ambacho kitajiri katika sehemu ya 6? Endelea kuwa nami moja kwa moja kwa kutufuatilia katika simulizi yetu nzuri ya nilivyojiunga Freemason bila mke wangu kujua, ambapo mtunzi mahiri ni Bahati Mfiringe, ambaye pia unaweza kumcheki kupitia nambari za simu 0752 29 80 18. Na hii ilikuwa ni sehemu ya 5. Tukutane tena katika sehemu ya 6 panapo majaliwa. Na langu jina mimi naitwa Jimmy Godfrey. Tufuatilie kupitia YouTube channel yetu inayoitwa Zaleo TV kuendelea kupata habari na taarifa mbalimbali.
Panapo majaliwa tutakutana tena katika sehemu ya 6. Bye bye.